Hii mechi ya Yanga na Azam hii, kama wakitaka waandike kwenye gazeti ili kichwa cha habari kinati, yani kichwa cha habari yani kiondoke na wananchi waandike au waandike tu watu 10 wawavamia watu 11. Au walemavu 10 wawavamia wawapiga walemavu, eti walemavu tena wawapiga watu wazima. Hiyo inabamba, ujue maajabu inakuwa. Au waandike kwamba Yanga imepambana sana kupiga comeback kwa sababu ilikuwa inafungwa yenyewe ndio inarudishwa. Hamna Yanga kubwa eh. Au waandikaje yani, kwa sababu yani kuna namna kama kichwa cha habari kinataka kuja. Au waandike waseme hii ndio nusu fainali sasa, sio ile ndondondo ya jana. Kweli ndio nusu fainali, kwamba mechi ya leo ndio mechi ya kuigwa, sio ile ndondondo ya jana. Jana ile ilikuwa ndondondo ile, sio yani, kama watu walikuwa kama manangu wamevaa vijola uwanjani wanashindwa hata kucheza mpira vizuri. Hii ya leo tumepambana sana, kuna namna kama tumejitetea sana. Au waandike kwamba waandike RDR Freight Company Limited, hawa wanahusika na usafirishaji wa magari kutoka nje za nchi kuleta Tanzania. Hiyo inabamba hiyo. E bwana, kunao wanaitwa RDR Freight Company Limited, hawa wanahusika na usafirishaji wa magari kutoka nje za nchi kuleta Tanzania. E bwana, kama unataka usafiri ulio bora kwa ajili ya gari yako, sehemu bora ya kuagiza gari yako, watafute hawa RDR Freight Company Limited. Uzuri pia na kampuni yetu sasa, kuna huo uzuri ambao umewekwa hapo. Kama hauna cash, RDR wapo kwa ajili yako. Cha kufanya sasa wewe ni unalipa kidogo kidogo ukiwa tayari umechagua gari ya ndoto yako. You know? Mnaniuzi. Tupite wapi dogo ili tusikamate, tusipige mtu. Yaani sio kama tunasemwa kwamba sisi tumefungwa ili tusipige mtu. Tunapita wapi mdogo wangu? Huku. Kushoto. Huku ndo hakuna watu wengi wana
Au tupite huku kulia. Kulia kuna watu. Wanalia sasa.
Sasa ndo tunapita kulia mjomba. Au ile moja ilikuwa nani? Ilikuwa nani? Faulu. Ilikuwa faulu bro.